Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, wakiweza kutamba kweli kweli, ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua unbeaten makombe yote, wakiweza kuchukua makombe matatu, na msimu huu wameanza vyema kweli kweli baada ya kuweza kutetea kombe lao la ngao ya jamii ambao waliweza kuchukua msimu uliopita, msimu huu wameweza kuchukua pia. Sasa unafahamu pia Yanga kulikuwa na sakata lilikuwa likiweza kuendelea kuhusiana na mchezaji wake hapa nazungumzia Tuisila Kisinda TK Master. Unafahamu kwamba Tuisila Kisinda aliondoka Yanga akaenda kule nchini Morocco kwenye klabu ya RC Berkane ambapo alicheza kule akafanikiwa kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu yake ya Berkane. Hatimaye wakaweza kumtoka mkopo na kuweza kumrejesha ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku ukiweza kushuhudia sakata lilikuwa kwamba Tuisila Kisinda aliweza kuzuiliwa baada ya Yanga kudaiwa kufanya kinyume na taratibu ambazo TFF iliweka kuhusiana na masuala ya usajili. Ukiweza kushuhudia Tuisila Kisinda inasemekana hatocheza mpaka dirisha dogo la usajili. Hatimaye maamuzi yaliweza kufanyika baada ya Yanga kuweza kukata rufaa kuhusiana na kesi hiyo. Baada ya kuweza kukata rufaa wakaweza kuruhusiwa kuweza kumtumia mchezaji huyo, huku wakiweza kumtoa mshambuliaji wao ambao wameweza kumsajili kutoka South Africa kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Hapa anazungumzia Lazarus Kambole kuelekea Uganda. Kwa hiyo Tuisila Kisinda akaweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Young African. Sasa watu wengi wanatarajia kuweza kumuona mchezaji huyu katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya ligi kuu na makombe mengine, lakini kwenye upande wa soka la Tanzania Tuisila Kisinda yuko huru kuweza kucheza, lakini kwenye masuala ya kimataifa zaidi, hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, kuna michezo mingine kama Zalan na ijayo mingine, unaambiwa Tuisila Kisinda hatakuwa miongoni mwa sehemu ya wachezaji hayo ambao watashiriki katika mashindano ya klabu bingwa. Unaambiwa winga mshambuliaji hatari Tuisila Kisinda TK Master atalazimika kusubiri kucheza mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa kwa sasa kwenye hatua hii ya raundi ya kwanza na ya pili ya kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa. Tuisila Kisinda ataikosa michezo yote, yani michezo ya Yanga na Zalan, yanazungumzia mchezo wa marejeano ataukosa ambao unapigwa siku hii ya leo. Pia kama Yanga wakiweza kufanikiwa kuweza kuvuka hatua hii ambayo ya Zalan, hatua inayofuata Kisinda pia atakosa. Hapa nazungumzia kwa sababu St George na Al Hilal wanakutana, kwa hiyo mshindi wa hapa anakutana na Yanga. Kwa hiyo huu mchezo pia ataikosa hiyo michezo miwili. Kwa hiyo Tuisila Kisinda anaweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kama Yanga wakifanikiwa kuweza kucheza hatua ya makundi. Jina lake litaongezwa kwenye usajili wa CAF kwa sababu awali jina lake alikuwa sehemu ya wachezaji ambao wanacheza CAF kule ambao alipelekwa na klabu ya Young Africa, kwa sababu usajili wake kila mmoja anafahamu kwamba ulikuwa ni usajili wa mwisho mwisho, na hata utambulisho wake uliweza kufanyika siku moja ama masaa ama unaweza kusema dakika kadhaa tu kuweza kuingia siku nyingine ambao dirisha la usajili lilikuwa likiweza kufungwa. Kwa hiyo jina lake lilichelewa kwenda CAF, hivyo basi ndio maana inakuwa sio rahisi kwa Tuisila Kisinda TK Master kuweza kuonekana katika mchezo wa leo na michezo mingine ijayo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika mpaka pale Yanga wakifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ndio watakuwa na uwezo wa kumtumia TK Master ambaye ndio mchezaji pekee ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara akiwa amevaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna mwingine ambaye ana hicho kitu zaidi ya TK Master.